Kwa mfano just jiulize, unaweza ukaenda sehemu kuweka movie.
Kuweka movie.
Yes, ukaenda ukamuuliza labda una movie nzuri, akakwambia ndio nazo. Yes. Alafu ukampa pesa, ukienda pale kuweka hizo movie kwa sababu ni mpya, hujawahi kuziona, unaanza kumwambia hebu anza kuplay movie zilizopo.
Hebu weka tuone.
E, weka tuone kwanza. Kwa nakuta anaweza akaweka ya kwanza akaplay tu mwanzoni, akasema "Ah, sihitaji hiyo." Weka ya pili, hii sihitaji. Weka ya tatu, weka ya nne, mwisho wa siku akasema sasa hii ndio niliyokuwa naitaka.
Hii ndio nilikuwa naitaka.
Yes. Sasa sikia. The question is,
Ndio.
ile movie ni mpya,
Ndio.
hujawahi kuiona, Ndio mara ya kwanza.
Hujawahi kuiona.
Umejuaje kama hii ndio uliokuwa unaitaka na wakati hujawahi kuiona?
Hujawahi kuiona.
Tafsiri yake ni nini? Unachokitafuta hakipo nje, kipo ndani yako.
Kipo ndani yako.
So now nilichokuwa nasema sasa hapo, turudi kwenye uliponiuliza kwenye umuhimu wa hiki kikao ambacho cha tarehe 1 mwezi wa 5.
Ndio.
Nilichokuwa nakizungumzia hapa ni kwamba lazima tuwafundishe watu kuamini kile walichonacho ndani, sio kile tunachopewa nje.
Sio tunachopewa.
Yes, kwa sababu tunachokitafuta kiko ndani yetu na hakipo nje.
Kilichopo ndani yako.
Unakuta muuzaji anakwambia hii nguo nzuri sana, lakini unasema "Ah, hii si ile ninayoitaka." Kwa hiyo kadhalika, mimi naamini kitu kimoja, watu watakapoamua kuishi kile kilichopo ndani yao, ndio siku ambayo maisha ya kweli yataanza, na ndio uhuru utatokea kwenye maisha yao, na ndio mafanikio yataanzia hapo.
Na ndio mafanikio
Kwa hiyo maana yake Afrika tumefungwa, kuna